Story ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii leo kupitia countdown ya Amplify pamoja na story ya msanii wa Bongo Flava Nandy.
Mm.
Kuna video yake imesambaa kwenye mitandao ya kijamii akiwa faragani na msanii mwenzake Billnass ambao walionekana ni wapenzi by the way kwenye ile video.
Mm.
Sasa kwa jinsi ambavyo imevuja na kwa jinsi ambavyo ilionekana ilikuwa ni vitu vya ndani sana, kwa hiyo imemlazimu Nandy kuomba radhi. Anasema, napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba radhi sana sana familia yangu, ndugu zangu, mashabiki wangu na serikali kwa kilichotokea. Bado siko sawa, naomba mniombee uzima. Nandy.
Mm. Amefanya mahojiano pia na baadhi ya media, nimemsikia akizungumza, anasema amejaribu kumtafuta Billnass lakini hajampata kwa simu, yeye mwenyewe haelewi imekuwaje na mpaka video hizo kufika kwenye mtandao, lakini amekiri na kusema kweli yule ni mimi.
Okay. Billnass posti yake ya mwisho kuitoa ni saa 13 zilizopita. Aliandika, usikubali hata siku moja thamani yako ikatokana na tafsiri ya mtu mwingine. Amini kila mtu ni tofauti na mwingine, na utofauti wako ndio unaokupa thamani zaidi. Angalia mfano namba 0. Watu wengi wanaidharau 0 kwa kuiona haina thamani, lakini 0 ina thamani kubwa sana kutokana na utofauti wake. Ukiweka 0 mbele ya 100 inabadilika kuwa 1000, na tukiongeza 0 2 inakuwa ni laki. Lakini pia tunatofautisha mamilioni, malaki, maelfu kwa kutofautisha tu idadi ya 0. Tambua thamani yako.
Actually hiyo sio post ya mwisho ya Billnass, ila za mwisho amezifuta.
Kweli?
Kwa bahati nzuri baada ya kuziona tu nilizi screenshot nazo hapa. Maelezo marefu alieleza, aliongea mengi sana, lakini moja kati ya kitu alichosema ni kwamba yeye hakuwahi kutumiwa hiyo video, hajawahi kuimiliki kwenye simu yake, na akasema yupo tayari kama kutafanyika uchunguzi wowote basi ufanyike, kwa sababu yeye hahusiki hivyo vyote katika kuposti hiyo video.
Okay.
Lakini vile vile akaomba msamaha kwa mashabiki, ndugu zake, ameomba msamaha pia kwa kizazi chake kinachokuja, kwa girlfriend wake pia wa sasa amesema, na akaomba msamaha pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa BASATA.
Okay.
Lakini amesema yeye amekana, anasema hahusiki katika kuipost.
Wewe ukiwa na mpenzi wako wewe mnachezea simu kama vile kujirekodi nini?
Yaani kwa ninavyoogopa hizi simu, hata mpenzi sina. Isije ikatokea.
Bana. Hatukubali. Hatukubali, sio kirahisi hivi.
Vipi wewe mambo haya?
Nilikuuliza kwanza mimi na mimi na huwa nawajibu, mimi huwa nawajibu watu ambao pia wananijibu kwanza.
Na mimi nimeshakujibu. Mimi nimeshakujibu, nimekuambia hata mpenzi sina. Sasa wewe, mimi nimekuambia hata mpenzi sina.
Hujanijibu, umeniuliza swali.
Tuhame kwako.
Haujawahi kuwa na mpenzi kwa hiyo.
Ambaye na shoot naye video. Kwa kupiga picha hapana.
Jibu swali. Okay, sasa hivi hauna mpenzi unasema. Lakini kama umewahi kuwa na mpenzi, ushawahi kuwa na mpenzi au hujawahi kabisa kuwa na mpenzi?
Sina. Bro, mamangu anasikiliza hii kipindi.
Kwa kitu gani kibaya?
Unataka tunani?
Mimi unajua hujajua na kupeleka sehemu gani?
Kuja upande wako sasa. Nipeleke.
Basi.
Basi na nani?
Basi kama umekataa kujibu basi.
Basi na nani twende, ulikuwa unataka kusema nini? Ulikuwa unataka kusema nini?
Ni vitu tu vya kuwa makini. Na vya kuwa makini. Na sasa hivi pia teknolojia jinsi ambavyo ipo ina nafasi kubwa sana ya kuharibu mambo. Kwa mfano, nilikuwa naangalia ni kamera gani za kujificha ambazo zinaweza zikakurekodi wewe bila kujua kwamba unarekodiwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini na hivi vitu. Ukiachilia mbali simu, sababu kuna wapenzi wengine. Kuna siku moja nilikuwa naongea na mtangazaji wa radio wa Marekani, radio moja iko New York Marekani, maarufu sana. Akawa ananiambia, nilikuwa nataka kujua lifestyle mastaa wanaishije, wakipata wageni nyumbani kwao inakuwaje. Akaniambia kwamba cha kwanza mastaa wengi sana ni kama wameambiana au ni kama uniform, kwamba unapokwenda nyumbani kwake kwenye party umealikwa, wewe umeenda na mtu wako, unaacha simu mlangoni. Kuna sehemu, unajua nyumba za kizungu mara nyingi zinakuwa na kama vikabati mlangoni pale, sehemu ya kutundikia makoti ndo pale unakuwa hauingii nayo, hauruhusiwi kabisa kuingia na simu.
Hauingii nayo.
Kwa hiyo huyo ni mgeni tu ambaye labda umeenda kupati na nini, japokuwa wengine wanaingia nao mastaa, utaona wana Snapchat wafanya nini, lakini huwa mara nyingi mastaa ukikutana nao hotelini ama nyumbani kwao wanakuwa hivyo.
Hawapendelei.
Sasa kuna kamera ambazo zinatisha sana ambazo zipo zimefichwa. Sawa. Kwa mfano kuna kamera nimeiona ambayo inafichwa kwenye switch ya kuwashia taa.
Pale kwenye switch ya kuwashia taa kuna kaduara kadogo tu kama ile screw tu ambayo imefungia switch. Hauwezi kujua kirahisi sababu juu inakuwa kama imesakafiwa, lakini ni kamera na inarekodi. Kuna wengine, kuna kamera nyingine za nani ambazo zipo kwenye saa. Kuna zile saa za mezani. Yeah? Kuna kamera iko ndani ya saa ambayo wewe huwezi kuiona.
Ya mezani.
Huwezi kuiona.
Da.
Kingine ambacho limeona pia kamera za hatari, kuna kamera ambayo inakaa kwenye bomba la bafu juu. Unaweza kuiweka pale ambako maji yanatokea pale. Kwa mtu akienda kuoga unamrekodi na ni hatari sana. Alafu nyingine ipo kwenye, unajua kuna hii ukiwa unataka kuchaji simu ukutani, na sasa hivi tunatumia USB ya nini, kuna ki connector ambacho ni lazima ukiweke pale ukutani ndio uweke USB, si ndio? Na nyingine unakuta kuna option ya kuweka hata simu tatu unaweza kuzichaji kwa wakati mmoja. Sasa zile connectors zile unaweza, kuna kamera, kuna security camera za namna hiyo. Kwa hiyo kuwa makini bana, kama unapoenda faragani na mtu ambaye humfahamu na nini, ni kuwa makini kusema kweli, maana mtu anaweza akakuharibia.
Ila mimi what I can say, mimi ninachoweza kusema, unajua mi na nazungumza sasa hivi kama Minali, sizungumzi kama personality ya redio na nini na nini, hapana. Nazungumza binafsi, sawa. Nakumbuka Ruge Mutahaba ala kusema kwamba kitu cha kukiogopa ni nini? Ni Mungu na teknolojia.
Mungu na teknolojia.
Nadhani hilo ni swala la kuliweka kichwani hasa kwenye zama hizi. Lakini vile vile hicho ni cha kwanza. Cha pili ni kwamba situation imeshapita. Kwangu mimi binafsi haijatoa ukuu wa Nandy. Haijamuondosha Nandy kijana mdogo, msichana mdogo ambaye anapambana katika maisha haya kufika anapokwenda. Haijamuondosha Nandy ambaye namfahamu, ambaye amefanya kazi na kazi yake imesababisha hadi ajengee wazazi wake nyumba. Haijamuondosha Nandy ambaye ni hustler na ni mtoto na hakuwahi kubebwa. Aliingia kwenye industry mwenyewe kwa kujipeleka, alijipeleka kwenye mashindano ya Techno, alijipeleka wapi na akapambana, na sasa hivi anaifaa mpaka familia yake. Haimuondoshi. Na nahisi mimi kwangu mimi binafsi bado Nandy yule namuona. Na sidhani kama tunatakiwa kuzungumza sana. Siku hizi kila mtu hayo mambo yanamkuta.
Na kukosea, kuteleza kwenye maisha kupo, ni kitu cha kawaida kabisa.
Kupo. Ni kueleweshana tu basi, ni kueleweshana tu matumizi mazuri.
Mimi nakosea, wewe unakosea.
Pengine wewe ambaye unamjudge umeshafanya zaidi. Umeona? Kwa mimi naona kama vipi tufumbe macho tu, mwanaharamu apite, tufunike kombe, mwanaharamu apite, tuamke tena kesho tuanze na subal khairi, tukimaliza hapo nani ile na mwaga mboga, basi kisha habari yake tu. Amepita mangapi bwana?
Yeah, si kama mimi na video yako ile moja.
Ambaye nakunywa chai.
Kwa nini uachagi mtu amalizie sentence?
Malizia video yangu hivi ambaye nakunywa chai.
Si ile video ambayo ulikuwa una nani, unamhadithia mtu kuhusu mimi.
Nani? Kwamba umefanya nini? Umevaa boshori?
Ulikuwa unahadithia kuhusiana na safari ya Kigoma. Ndio hicho nilichokuwa namaanisha.
Imefanya nini?
Ulipanic tu ukanikatisha kwenye sentence.
Safari ya Kigoma imefanya nini?
Nitakwambia, nitakuonyesha basi ili uone vizuri.
Una lolote.
Maana nilipokuambia na video yako.
Una lolote toka.